Ujambo popote pale ulipo na ukiwa unatizamia sijui uko wapi, karibu kwenye himizo letu hii leo ambapo tuendeleza pale tuliachia hapo jana. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa ajili yako ambaye basi umetegea kwa wakati kama huu. Tumekuwa tukiongea kuhusiana na biblical principles. Unajua vile vigezo, yale maneno, zile sheria ambazo tunastahili kufuata. Na nikawa nakujuza kwamba unajua Mungu anasema alikuja kutilia, Yesu alikuja kutilia uzito neno lake Mwenyezi Mungu, sheria za neno la Mungu. Kwa hiyo popote pale ulipo, ni vema tupate kuangalia. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafika mahali ukamlaumu Mungu kwamba Mungu hajanitendea hiki. La kumbe tatizo si kwamba Mungu hajatenda. Tatizo ni kwamba wewe hujafuata kanuni za kimaandiko. Maana nikifika mahali ambapo nitumie mfano pahali tulianzia kwamba nadharau wazazi wangu, siwaheshimu, siwasupport, nimewaachilia tu, naongea vibaya kuwahusu, ni laana nitapokea. Na hivyo basi hata niombe aje, nene kwa ndimi aje, nataka Mungu anipe maisha marefu. Maandiko yanasema heshimu baba na mama yako ili uweze kuwa na maisha marefu. Kwa hivyo basi hata nifanye aje, ni kama tu nichukue literally mtu ambaye unafanya biashara, alafu faida inapokuja yote unakula hiyo faida yote, na unafikiria kwamba biashara yako si hata faida yote, unakula faida pamoja na ile capital yako, mtaji uliweka pale yote unakula, alafu na expect biashara yako inawiri. Haitanawiri kwa sababu umewekeza. Mtu amekupa pesa, amekwambia hizi shilingi 100,000 weka kwa biashara, alafu ndio umewekeza pale kwa biashara, alafu unapata pesa. Ukipata hata faida kidogo na pesa zote ambazo umepata unakula. Baada ya mwezi mmoja utakuwa bado kuna biashara pale kweli? Hata mwezi ni excess. Baada ya wiki mbili utakuwa bado kuna biashara pale kweli? Kwa hiyo basi akikupa nionekane capital ilikuwa ni 100,000, after 1 month, after 2 weeks, after whatever duration, depending unakula kwa kiasi gani, hiyo biashara haitakuwa tena. Kwa hivyo vivyo hivyo ndivyo basi tuna kanuni za kibibilia, na wakati ambapo tunakosa kuzifuata na tunatarajia kwamba mambo yabadilike, tuombe kwamba yabadilike tu, tunataka miujiza tu, hapo ndipo tutachemsha. Naam, kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea zaidi. Tulikuwa tumefika mahala ambapo tumetoka pale. Tuongea kuhusu biblical principles, lakini tuenda step by step. Tukawa tumeanza jana kuhusiana na zile kanuni ambazo zaambatana na utoaji. Na nikapata kuambia kwamba wakati kila ambacho, inashangaza kwamba yule atawanyaye sana ndiye anakuwa na vingi zaidi. Yaani yule anayetoa sana anakuwa na vingi zaidi. Kwa akili ya wanadamu nilikuwa naona yule ambaye anaficha sana, ana save zaidi, anakwamilia sana, ndiye anakuwa na vingi. Lakini kumbuka ni maandiko yanasema kwamba unapotoa, na leo utakuwa unapata kuangalia heri mkono unaopokea kuliko unaotoa. Naam. Kwa hiyo basi ni vema niruhusu nipate kuenenda pale, mpendwa msikilizaji, kwa pamoja na tukapata kujua kwamba ni vema tuweze kusupport, tuweze kutoa. Na unapotoa, unaposupport mtu, unapofanya kazi ya Mungu kupitia kwa matoleo yako, anayekulipa sio huyu mtu ambaye unamfanyia kazi, ni Mungu anayekulipa. Swali nauliza, hata tupatie mchungaji kwa kanisa mshahara ulio kiasi gani? Malipo tunaweza pata tu, amba mchungaji anaweza pata tu kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kama mchungaji anaweza akakuombea, uko na ugonjwa ambao daktari amesema kwamba huwezi ukapona kabisa, hii huwezi ukapona, alafu mchungaji akuombee na Mungu akuponye, unaweza mlipa nini wewe mchungaji? Kwa sababu pesa hata kama ungekuwa nazo kiasi gani, hata uende hospitali, uende outside the country, ungepona. Lakini huyu mchungaji ametumika na Mungu, amekuombea ukapokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo unaweza ukamlipa nini? Hata ukimpa magari yote haiwezi kulipa. Naam. Kwa hivyo niruhusu pate kuendelea zaidi. Tukawa tunaongea kuhusu kutoa, ni vema about just giving na kadhalika. Kwa hivyo tuliweza kujifunza hayo jana. Kumbuka hapa ni VMM kipenda Victor Bado Mandala. Iwapo basi tunajiunga nasi kwa mara ya kwanza, ungependa labda tuombe kwa pamoja, una swali, una jambo ambalo ungependa tuongee tu, tusemezane, tiane moyo, tukosoane, tuelekezane, ni sawa. Nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Naweza nipata pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi niruhusu tupate kuendelea zaidi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, pale kwamba of course ni 0722, hiyo ndio nambari ya simu. Piga, tuma SMS, tuma WhatsApp pale, tusemezane. 0722 24 39 49. Na kama pia ni mara yako ya kwanza, usiondoke hapa kabla subscribe. Naomba hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell kwa hapa kando, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Niruhusu tupate kuendeleza kidogo napoangazia tu kuhusiana za zile of course the principles of giving. Niruhusu tutakuwa nagusia, nimegusia moja kuhusu kutoa zaidi, mara nyingi huwa mtu anapata zaidi. Naam, ndio principle ya kwanza. Ya pili nataka tuangazie pale ni kuhusiana na, niruhusu tuende wapi? Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 19 hadi 21. Matthew chapter 6 verse 19 to verse 21. Biblia inasema kwamba msijiwekee hazina hapa duniani ambako ni Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Narudia hivyo ndio sibaki nyuma. Msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu na wezi huingia na kuiba. Jiwekeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawawezi kuiharibu wala wezi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Nikawa naangalia hivi kwamba unaposoma mstari wa mwisho, of course inasema kwamba unapotoa pesa weka pahala ambapo nondo hawatakula na kadhalika. Kwa hivyo unaweka mahala ambapo pako safe. Lakini upate kutambua hivi kwamba unapofika mahala ambapo unapotoa, tuseme kwamba upata hela, inaonyesha ule upendo ulio nao kwake Mungu. Kwa nini? Umechukua, Biblia inasema katika mstari wa mwisho ambao tumesoma, maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakuwa moyo wako. Moyo wako unaashiria kwamba yani pale ambapo unapapenda, pale ambapo umepa value, kitu ambacho, kwa hivyo unaweka hazina yako mahali ambapo moyo wako uko pale. Kuna watu, niruhusu niseme hivi, kuna watu ambao kwa sasa hivi hawezi, akiangalia vizuri anaona amewekeza a lot. Yeye ndiye alianza akanunua, akaweka pesa nyingi, kanisa likajengwa. Kwa hivyo anaona hawezi hama. Semi kwamba yafai kuwa hivyo, lakini hivyo ni wanadamu walivyo. Pale ambapo umewekeza zaidi unaona sitaki kutoka hapa. Mimi ndio nilijenga ile pulpit, mimi ndio nilijenga hizi milango, hizi gate mimi ndio nilijenga. Kwa hivyo una feel kama hakuna kitu kina compel kutoka, una feel kwamba hutaki kutoka kwa sababu you've invested a lot in that thing. Kuna watu ambao hawezi toka kwa ndoa zao kwa sababu they've invested a lot in that marriage. Kwa hivyo hata kama kimeumana wanakaa tu, wanasema I lose a lot than gain kama nitaondoka kwa hii ndoa. Kwa hivyo wanakaa kwa sababu they've invested a lot. Kwa hivyo napoangalia pia kwake Mungu unapofika, kwa sababu unafika mahali naye, kwa sababu twampenda Mungu, unawekeza zaidi. Wala unaweza wekeza zaidi kwa mganga kwa sababu moyo wako uko kwa mganga, na ukiwekeza zaidi kwa kazi ya Mungu kwa Mungu kwa sababu moyo wako uko kwa Mungu. Kwa hivyo nikiangalia vizuri napata kutambua kwamba pahala ambapo moyo wako upo, hapo ndipo utawekeza zaidi. Kwa hivyo ukiwekeza kwa Mungu zaidi, inaonyesha upendo wako kwake Mungu, inaashiria upendo. Mtu mmoja anasema kwamba it shows the measure of love for God. It shows the measure of love for God. Kwa hivyo kama unampenda Mungu zaidi, ukipata pesa, ukiona wakati ambapo unapata income yako, unafikiria kwanza kuhusu kazi ya Mungu, unafikiria kuhusu tithe kwanza, unafikiria kuhusu, unajua kwamba inaonyesha kwamba unampenda huyo Mungu. If you don't value God, hautatoa hata kutoa, utakuwa unang'ang'ana. Lakini kama unampenda Mungu, unatoa pale. Kwa hivyo unaweza soma pale vile vile, pia unaweza soma 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 8. Unaweza soma, sina muda wa kusoma hizo zote. Soma Titus chapter 2 verse 11 to 14, na vile vile pia soma 1 John chapter 3 verse 17. Utapata hayo kwa kirefu kwamba unapowekeza pale unaonyesha upendo kwake Mungu. Where your heart is, where your treasure is, hapo pia moyo wako uko pale. Naam. Ukiendelea pale katika kitabu hiki naam, jambo la tatu kuhusiana basi na mambo haya ya utoaji, niruhusu nigusie katika kitabu cha Yakobo. Yakobo sura 2 mstari wa 15 na 17, James chapter 2 verse 17, verse 15 to 17, sura 2 mstari wa 15 hadi 17, 15 to 17. Naam, Biblia inasema hivi: tuseme kaka au dada hana nguo na chakula, yafaa kitu gani nyinyi kuwaambia hao, nendeni salama mkaote moto na kushiba, bila kuwapatia mahitaji yao ya maisha? Vivyo hivyo imani pekee yake bila matendo imekufa. Na point hii inasema kwamba it shows expression of love, kwamba nikifika mahali nataka kutoa kwa ajili ya watu wa Mungu, nimepata mtu yatima pale, mjane pale anahangaika, natoa. Kwa Biblia inasema kwamba ninapotoa kumsaidia huyo mtu inaonyesha upendo.
Kwa hivyo basi, kwa sababu natoa kwa mtu ambaye ni mtu wa Mungu, basi inaonyesha upendo kwa Mungu, kwa sababu Mungu alisema hivi kwamba kadri mlivyowatendea mmoja wenu pale, basi mlinitendea mimi. Kwa hivyo basi, kama si kwamba unapenda yule mtu sana, lakini unapenda Mungu sana kiasi kwamba ukiona mtu yote akihangaika, si mtu wa kabila lako, si mtu labda rangi yako, si mtu ambaye ana kimo cha kwako na kadhalika, lakini si msomi kama wewe ama si mfanyabiashara kama wewe, lakini unapomwona akihangaika, unaifeel, unaamua kumsaidia. Hiyo basi inaonyesha nini? Upendo. Kwa hivyo katika kule kutoa inaonyesha pia upendo ulio nao kwake Mungu. Usipokuwa na upendo, kwa sababu sema kilicho kikuu ni upendo. Usipokuwa na upendo, hutafeel mtu ambaye anapitia shida uweze kumsaidia. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tuonyeshe ule upendo, tuonyeshe ule upendo kwa watu ambao tunakutana nao. Kwa hivyo popote pale ulipo, nilikuwa nahisi kwamba labda nitamaliza, lakini nahisi kwamba tafika tu pale kwamba wakati unapotoa unaonyesha upendo ulio ndani mwako. Unapofika mahali unapata mtu ambaye anahangaika, unachukua mtoto wa yatima, unachukua unampeleka shule, inaonyesha upendo. Na kwa sababu unaonyesha upendo kwa kile Mungu amekupatia, una appreciate pale ambazo tunaweza kusema kwamba a measure of love ni kipimo cha upendo. Kwa hivyo unaonyesha ule upendo kwa yule ambaye basi ni mtoto wa Mungu, ni yatima, ni mjane, ni yule asiyejiweza katika society. Basi unaonyesha nini? Unaonyesha pale ni expression of love, tumegusia pale, na zaidi pia ni expression of faith, kwamba umeonyesha upendo pale na pia imani. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo basi unasema kwamba naamini Mungu, najua kwamba Mungu ndiye aliyekuumba. Licha kwamba umekosa, amenipa ili nami ni kwa baraka kwako. Basi unapofanya hivyo, Mungu naye anakutenda. Kwa hivyo tumegusia mambo matatu, tutaendeleza zaidi wakati ujao. Tuliguzia kuhusiana na mambo ya kutoa. Kutoa inashangaza, ni jambo ambalo mwanadamu hawezi elewa. Jambo la kwanza ni kwamba kwa kutoa kwingi, yule ambaye anatoa zaidi ndio barikiwa zaidi. Anayetawanya zaidi pia anapata zaidi. Sijui kwa nini kwa kutawanya na kupata haviingiani, lakini maandiko ni kanuni tu. Jambo la pili tumeongea kuhusu pale ni kwamba a measure of love inaonyesha kwamba unampenda Mungu. Kule kumpenda Mungu, unapenda watu wake, pia inaashiria pale. Jambo la tatu tumegusia pale ni kwamba ni wakati unapotoa, it's an expression of faith. Unaamini kwamba unafika mahali unasema huyo hata kama hajaokoka ni Mungu aliyemuumba. Kwa hivyo naamini kwamba Mungu anaweza kumuokoa, Mungu anaweza kumtendea. Kwa hivyo ni imani. Pahala ambapo unaweka hapo ndio treasure yako ipo. Kwa hivyo naamini Mungu, unasema kwamba Mungu naikeza kwa kazi yako kwa sababu nakuamini wewe. Expression of love. Kwa hivyo ni matendo unaweka kwa ni imani hiyo unaweka kwa matendo kupitia kwa kutoa. Mungu atusaidie tuwe watu ambao ni watoaji. Sio kwamba utoe tu kwa kutoa, utoe pale Mungu amekuelekeza. Unapotoa hakika Mungu anakubariki. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Ndio nambari ya simu tu, ili tuombe kwa pamoja, tutiane moyo. Kama una ujumbe, swali ungependa kuuliza, semezana nami pale, I'm available on that line. Na vile vile pia labda wasema kwamba ningependa kuwa baraka kwako, hiyo ndio nambari ya M-Pesa unaweza kutumia pia 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell hapa kando, copy the link and share, mweke comment yako pale chini. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye.